Yes bwana, kutokea nje ya dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta Arusha, jiji hili la Arusha, tuko na shabiki na mwanachama klabu ya Azam Football Club ambao mchezo umetamatika hapa, Azam akiwa ugenini dhidi ya Polisi Tanzania, ameondoka na sare ya goli 1-1, goli ambalo yote ameamuliwa kwa video support. Niko hapa na Kibonge mwenyewe. Bwana kwema kaka?
Kwema kabisa.
Mambo anaenda?
Asi tunashukuru Mungu, mambo yako vizuri.
Au sio?
Ndio.
Bwana, mashabiki wa M15 wanatamani kufahamu kwanza jina lako kamili nani na AK yako.
Mimi naitwa Mlaki Isa Msangi au almaruf kama Bonge mwepesi mwepesi kama Pepsi, sio mzito kama kitimoto au mwepesi kama kitenesi, katembo kadogo, rais wa kaskazini. Kaskazini haijawahi kuwa na fala, hatunaga mbili kwenye moja.
Au sio?
Yeye baba.
Bwana, mchezo umetamatika, utaambia umeonaje mchezo na umeumizwa kiasi gani na sare ambayo mmeipata?
Da, mimi nikiwa kama shabiki wa Azam kiukweli nimeumia sana. Tunamshukuru Mungu tumepata draw. Mchezo ulikuwa ni mgumu, lakini na imani kocha ataangalia mahali alipokosea, atarekebisha, mambo yataenda vizuri. Na msimu huu Azam bingwa, hakuna ubishi kwenye hilo.
Azam bingwa na mmeanza na sare.
Hiyo haitusumbui sisi. Hapo najua Ibenge ataenda kufanya mambo yake. Hii ni timu bora, bidhaa bora.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mambo lazima akae vizuri.
Sawa sawa.
Usione ng'ombe anakunya anatembea, anajali muda kaka.
Muda tu.
Na tunatuliza mshono tupate marinda, mambo yatakaa sawa sawa.
Mnatuliza mshono?
Tupate marinda.
Bwana. Bwana Kibonge, umeonekana katika mitandao ya kijamii, wewe ni mtu maarufu sana hapa Arusha.
Baba.
Pengine labda Azam unafaidika vipi na kuwa shabiki na mwanachama wa Azam mbali na kuwa wewe ni maarufu hapa Arusha?
Kwa kiukweli mimi naipenda Azam kutoka moyoni, lakini labda sina chochote au sina hata yawezekana labda uongozi haunijui, lakini mimi ni shabiki wa Azam ndakindaki, naipenda timu yangu, kwa hiyo na enjoy kuwa Azam.
Sawa sawa.
Ndio.
Pengine labda viongozi wamesha kukutafuta mbali na kuwa wewe ni mwanachama na shabiki wa Azam.
Bado hiyo bado hajanitafuta ndio.
Bado mmekutana na Popat?
Ila Popat nimekutana naye tu juu juu nikamsalimia kwa sababu alikuwa anawahi, ila kama watanitafuta nitashukuru pia.
Sawa sawa.
Ndio.
Bwana, hapa mjini mishemishe zinaendaje?
Tunashukuru Mungu kwa sababu mimi ni mpiga debe kwenye mabasi au mkata tiketi. Kwa hiyo ndo mishemishe zangu, maisha yanaendelea.
Au sio?
Ndio.
Kwa watu wakiwa na shughuli zao kutafute.
Wanitafute tu mbio mbio tu hawai. Wewe ukiingia tu kwenye mtandao wote wa kijamii Facebook, Instagram, TikTok, andika tu Bonge Mwepesi utaniona.
Sawa sawa.
Sina mbili kwenye moja.
Hauna mbili?
Kwenye moja.
Ah, wewe mtu bingwa kabisa.
Uhakika baba.
Bwana, nashukuru sana.
Tuko pamoja kiongozi.
Sawa sawa.
Sawa sawa boss. Jamani.